Watoto wanaosoma hapa ni watoto wetu, maeneo yetu ni makubwa. Watoto hawa kusoma mbali sio tu kero kwao wenyewe, lakini wazazi mnakaa roho juu juu. Uongo kweli? Mtoto akitoka kwenda shule, wale wenye roho nyepesi lazima amsindikize mpaka afike shule, na akitoka mchana lazima akamfuate amrudishe nyumbani. Muda wa kufanya shughuli zetu tunautoa wapi? Muda wa kuangalia familia tunautoa wapi? Kwa mimi naamini kwa kujengwa shule hii watoto wetu watasoma karibu zaidi na makazi yao, na wazazi sasa mioyo yao itakosa kuwa na hofu wakati wote watoto wanapoenda shuleni. Kwa kidhati niwapongeze viongozi kwa kutimiza wajibu wenu. Sasa huko msingi hapa wa madarasa matatu, tutashauriana na wenzangu pale ofisini tuhakikishe nguvu hizi za wananchi, na mishemishe nikupongeze, wako watu mnafanya kazi, sababu yako maeneo mengine ukienda wao ni kulia tu, hawaonyeshi wao wametekeleza kwa kiasi gani. Hawa wananchi wenyewe waliohudhuria hapa takriban wananchi 200 300 hivi. Hao ukimwambia kila mtu alete tofali moja, sasa anajenga nyumbani kwake. Hivi kweli kuna mtu anajenga nyumbani tofali zisibaki? Yaani ziingie hesabu ile ile aloleta? Haiwezekani. Lakini ukiwahamasisha tofali moja moja unalolileta, ndio msingi huu umejengwa, na kupongeza kidhati kwa kazi unaoifanya. Wito wangu kwa wenye viti wengine ni sio kuwa makasuku wa kusema kero na wao kutengeneza suluhu za kero zile, kwa sababu matatizo haya yanakabili wananchi wetu sisi wenyewe.
Kwa jina naitwa Zaina Juma Lugata, ni mwananchi katika mtaa huu wa Mbondole, kata ya Msongola, jimbo letu la Ukonga, wilaya ya Ilala. Namshukuru sana, nashukuru sana kwa kutukumbuka sisi wana Msongola katika mtaa wetu wa Mbondole. Nashukuru sana. Kiukweli Jerry ni mtu wa kujitolea, ni mtu wa kuchapa kazi. Tunamfahamu Jerry siku nyingi. Na hichi alichotuahidi kama kitatimia, yani ni shukrani za pekee kabisa. Changamoto ni nyingi, hasa ni kipindi cha mvua. Maana bora hata kipindi cha jua wanafunzi japokuwa wanatembea umbali mrefu, lakini kiasi kuliko kipindi cha mvua, kwa sababu kuna wale ambao walikuwa wanasoma shule ya Yongwe, shule ambayo unalazimika mwanafunzi atembea avuke mto. Wale wa Yongwe walikuwa hawaendi shule kabisa, manake mto ukifurika hatuna daraja, wakule wakule, wa huku wa huku.